Umekuwa mwaminifu sana. Siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kibali chake, neema yake kubwa. Bila kombo kazi inaitwa Neno na Neno ni Yesu. Na hapo nyuma tumejifunza vitu vingi sana, na hata Pastor Cosmo alikuwa akikazia kwamba tusome, tuyajue maandiko, tumjue huyu Mungu kwa sababu amejifunua kupitia neno. So ni baraka sana. Grace herself, last week tulianza na issue ya mahusiano.
Mimi nilikuwa naona kama unachelewa hivi kwa kisa.
Nafahamu
Na dakika pia leo zinayoyoma.
zinayoma, lakini hatuna namna kwa sababu tumechagua uzima. Ni heri, hilo ni la muhimu zaidi kwanza. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Leo what the meaning of your colors?
Mbona ni za kawaida tu, nisema white ni purity, hakuna unafiki. Tunachokisema ni kweli. Na blue ni peace, though navy blue kama uliovaa wewe ni more peace, lakini blue iko inaenda kwenye hiyo.
Mimi kwangu nisije.
Tusije tunaona hiyo purple color.
Maana naona kuna purple, kuna
Hivi papo
Huo
yellow.
ni oh.
ukuhani.
Kuna ile nguo ambayo alivaa hata yule tajiri.
Na
Umeona? Umesema nani mapema, yani maana yake ulikuwa umejiandaa.
Ni mavazi, ni vazi la kitajiri pia.
Na ni vazi la heshima.
Yes, purple color.
Unasikia nguo ya zambarau, alijifunika kitambaa cha zambarau.
Nguo ya kifalme.
Eti ndio. Tukija kwenye njano hapo na hizo zingine tutapoteana, vitapingana tu. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Imekuwa ni baraka sana kuwa na wewe siku ya leo. Na tulikuwa na maswali mengi sana wiki iliyopita kuhusiana na mahusiano.
Ni kweli, ni kweli, kweli.
Lakini pia msikilizaji, leo tunatamani kwa kweli, okay, sawa. Itusaidie kujua namba siku ya leo ya kushirikisha. Tumepisha kwa sababu ya emergency, wasikilizaji wanatakiwa kutuma message kwenye namba hii hapa
Okay. Emergency.
Oh yes.
tofauti. Yeah.
Namba ni 0717
0717.
27
Yes.
74 79. Nirudie tena.
Ndio.
0717 27 74 79.
Sawa. Sawa. Imekaa vizuri sana na kuna ndugu amesema Mungu amuongezee uwezo wa kuimba Upendo Nkone na anafanya vizuri sana. Na anajisikia vizuri sana maana hata mimi namkubali sana. Na amesema yeye anaitwa Juhudi Dickson, anatokea Tukuyu pande za moto. Pande za moto, sijajua ni wapi hapo Tukuyu pande za moto, ila
Itakuwa ni
okay. Sawa bwana. Lakini pia I got fundi majumba kutokea Mbarali. Ni kweli wanawake wengi wanapenda harusi kuliko ndoa. Na tuanzie hapa hapa. Na uzuri pamekuja penye tafiti zinaonyesha kwamba wanawake wengi huwa wanapenda harusi kuliko ndoa. Je, lina ukweli hili Pastor?
Kwa sababu mimi sijafanya tafiti, siwezi kusema kama lina ukweli ama halina ukweli. Lakini kitu kimoja mimi nakijua kwa wanawake, wanapenda matukio, wanapenda urembo, kwa sababu siku ya harusi ni siku ambayo mwanamke anatokelezea kwa namna ya tofauti. Ni kitu ambacho kinawapa furaha, kinawapa amani. Na mimi mara pengi nakuwa nasema kama mwanaume, jitahidi kumvika mkeo, kwa sababu unapomnunulia, unapompa zawadi, unapompa vitu, unapompeleka shopping, unatengeneza furaha ndani yake.
Sawa.
Kabisa umesikia?
Ingekuwa jibu ni ndio, ni kweli, naamini usingeniuliza kwamba umesikia.
Sasa ameongea kitu hapo.
Ni kweli, mimi nakubaliana naye kwa sababu amezungumza na jana kuna kitu tulikuwa tunazungumza kwamba issue ya zawadi inatakiwa yawe ni maisha ya kila siku, si kwa sababu tu ya Valentine.
Ndio.
Hapana, hapana.
Yeah.
Usichague tu sikukuu za kutoa zawadi. Jizoeze kutoa zawadi wakati wote. Jizoeze kufanya kitu kipya, maana inaleta furaha, inaleta amani.
Okay.
Matatizo mengine mengi ya kwenye familia ni kwa sababu watu hatuna huo utamaduni. Ni kweli tumelelewa tofauti. Ni kweli wakati mwingine tunajisahau, tunakopi wazazi wetu walivyofanya, lakini wakati mwingine lazima tukubali kujifunza.
Tuweze kujua namna ya kuenenda kwenye familia. Tusitengeneze familia. Mimi sipaswi kutengeneza familia yangu sawa na baba yangu, kwa sababu baba yangu anabaki kuwa baba yangu, mchungaji wangu anabaki kuwa mchungaji wangu. Kuna vitu vya kujifunza kwao, lakini kuna vitu vya kuvitengeneza kwangu ili mimi nione furaha kwenye familia yangu inatimilika.
Amina. Na jana alinitia moyo. Nadhani I told you kwamba nimeonana na Pastor Cosmo.
Yeah.
Yes, aliniambia kitu kimoja, afu pia nilifurahi. Nilikwambia nimeonana pia akiwa na mama. Aliniambia
Sema akiwa na mke wake.
Sasa mimi namwambia huyu akiwa na mke wake.
Yes. Sema akiwa na yule sio mama yangu.
Napenda alivyoweka
Amina.
Yule ni mke wangu.
Okay.
Lakini sasa msisitizo.
Mke mke alikuwa na mke wake, sio mama yake.
alikuwa na
Sio mama.
Sawa, nashukuru Pastor, natubu na nyenyekea.
Na hiyo kitu Pastor iweke vizuri, kwa sababu kuna siku hizi kuna kuta mtu anamtambulisha mke wake, anasikia na niko na mwenzangu hapa naye.
Yaani hizo ni shida
ambazo mmeanza kunishambulia.
Acha kumuita mkeo mwenzako.
Mimi sijawahi muita mke wangu mwenzangu.
Usibadilishe jina. Kama mlikutana mnaitana majina Rosie, John, kwa nini sasa kuanza kusema baba fulani, mama fulani?
Of course, kwenye hilo
Kwa nini kubadilisha? Kwa nini kubadilisha majina? Ni vitu vinaleta shida kwenye familia.
Naona kipindi cha leo muda kama
Kabisa. Na dalili ya mvua ni mawingu. Na umesema mvua ina nini? Inachonyota. Kwa hiyo unaona ikichonyota. Bwana akaniambia, bwana tumepata nafasi, tumetembea, na akaniambia kuna kipindi huwa natafuta kilomita foot steps ngapi?
Hatua 10,000.
10,000 akizunguka. Sasa jana alikuwa na mama. Imekuwa nzuri. Na nimerudia tena kusema mama, mke wake. Kwa hiyo mke wake akasema kweli ni wakati mzuri, tumetembea na inaongeza furaha.
Yes.
Yes. Na inasaidia kutengeneza amani. Umetikisa kichwa.
I wish.
You wish.
Yes.
Kwa sababu katika mambo yote na ukifuata hata mahusiano yetu na Mungu, yani kitu kinacholeta baraka kwenye familia ni furaha, ni amani na upendo. Kwa hiyo tafuta chochote kile kinachowezekana ili kusababisha furaha kwenye familia.
Na jana nimejifunza kwamba hata kama huna chombo cha usafiri, huna gari, huna bajaji, mnaweza mkatembea na mnaweza mkapika nyumbani chakula. Yaani mnakipika chakula chenu and then mnaamua kwamba hatutakula nyumbani, tunaenda kula kwenye eneo lenye miti miti pembezoni mwa mji. Inawezekana.
Inawezekana. Kwa sababu yani vyovyote vile inavyokuwa, tafuta furaha.
That's good.
Tafuta amani. Na Biblia inatuagiza tuwe na amani na watu wote. Anza na familia yako na mke wako na mume wako. Baada ya hapo mambo mengine yanaendelea, yanakuwa kwenye ubora zaidi.
Mwandete kutoka Chunya amefurahi kukuona na kukusikia tena siku ya leo, na amesema ubarikiwe sana na anabarikiwa na wewe.
Nampa Mungu utukufu kwa ajili yake.
Sasa tuanzie kwenye swali. Tuna ndugu ambaye alikuwa amefanikiwa kuoa. Na huyu ndugu mara baada ya kuoa alikaa zaidi ya miaka 7 hawakubahatika kupata neema ya mtoto. Baadaye mwanamke akaenda kupima, akagundulika mwanamke yuko na shida, akaenda akapata matibabu, lakini baada ya miaka 2 still bado hakupata mtoto kwa yule mwanaume. Na baadaye wazazi wakaingia kati, wakamtoa yule mwanamke, wakaleta mwanamke mwingine, na huyu mwanamke huyu wa kwanza akaenda kuolewa na mwanaume mwingine huko. Na baadaye huyu mwanamke aliyekuja mpya kwa huyu mwanaume akafanikiwa kupata mtoto. Baada ya kupata mtoto miaka 2 baadaye inaonekana huyu mtoto si wa yule mwanaume. Na baadaye akaenda kufanya vipimo vya DNA na baadaye ikagundulika kabisa huyu mtoto si wake. Baadaye ili atafute yule mke wa kwanza akapewa taarifa yule mwanamke alishaifanikiwa kupata mtoto, lakini kwa bahati mbaya alifariki na mtoto wake pia alifariki. Hii ni changamoto ambayo tumeletewa mezani hapa, na tukatamani tuanzie kwenye hilo swali kwa sababu watu wamezungumza pia, wamelitolea ushauri, lakini kibibilia, kimaandiko, lakini kwa msingi ulio bora, na ili kwamba kweli ulisema wiki iliyopita kwamba kuna imani lakini mahusiano.
Yes.
Lakini hili swala ili liwe bora kutengeneza, Inakuwaje? Maana tunajua tuna makundi matatu. Tuna watu wanaotarajia kuingia kwenye mahusiano, kuna watu walioko, lakini kuna watu wenye changamoto kama hii ambao wanataka kuona namna gani wanatoka.
Yes, kuna walioko. Yes.
Karibu.
Mimi niseme kitu cha kwanza cha msingi. Siku zote unaposema unataka kuingia kwenye mahusiano kwa maana ya kukaa pamoja, ndoa, hebu ondoa kwanza watoto, na niseme ili watu waweze kunielewa. Mimi nilivyomwona mke wangu akiwa binti, nilimwona anafaa kuwa mke, na tulipofanikiwa tukafunga ndoa tukaanza kukaa pamoja, tulivyoanza tu yale maisha, nilimwambia mi sikuwa natafuta watoto, forget about watoto. Mimi nilikuwa natafuta companion, nilikuwa natafuta mshirika. Sasa tukapeana target kwamba tuwe na muda, wewe umetoka East na mimi nimetoka West, kila mtu ana namna amelelewa. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze, jua madhaifu yangu, jua uzuri wangu, nijue udhaifu wako, nijue na uzuri wako. Baada hapo tuanze safari. Tukiona tumefahamiana, kwa sababu watoto ni zawadi tu, ni maua, na watoto sio wa kwetu, watoto ni mali ya Mungu. Kwa baada hapo tutamwambia Mungu, sasa tunaweza tukalea watoto wako, tupe watoto. Na tulikaa mwaka mzima tuko huru. Nikimaanisha tuko huru, nadhani unaweza kunielewa, lakini hakukuwa na ujauzito wowote. Baada ya mwaka nikamuuliza mke wangu, je, haujanifahamu mpaka leo? Akasema mimi nakufahamu. Kamwambia na mimi nakufahamu. Baada hapo tukaomba. Tulipoomba Mungu akasema nasi namna watoto watakavyokuja, akatupa majina, akatupa picha zote kabla hata mtoto hajaumbika tumboni. Na wakati ule ambao majira yale ambayo Mungu alisema atatupatia mtoto, na kweli alitupatia. Kwa sababu tunachanganya vitu, na hii ni tatizo kubwa sana kwenye familia, kwenye ndoa. Na tunachanganya vitu kwa sababu hatuna ufahamu. Tunachanganya vitu kwa sababu tuna kawaida ya kufuata. Tunachanganya vitu kwa sababu tuna nguvu ya ushauri kutoka nyuma. Kama umetafuta mke, umepata mume anayekupenda, mnapendana, mashauri ya watoto yasiwe kwanza. Mfahamiane, take your time, mfahamiane, na pale mnaposema sasa tuko tayari, mkiona kuna gap, kuna kuchelewa, mnaweza kwenda kwenye kucheki afya kila mmoja, ili ujue nini kimepungua, kwa sababu huo ufahamu ni Mungu aliuachilia kwa wanadamu kwa ajili yetu. Ukishafahamu wapi pamepungua, unajua nini cha kufanya, nini cha kumwambia Mungu, nini cha kumlilia Mungu, nini cha kumsihi Mungu, na kujifunza watu waliopita kwenye hizi changamoto walitokaje. Lakini panapokuwa na nguvu nyuma na wazazi wanadai wajukuu, hii natamani hao wazazi wangekuwa wa kwangu, maana ningewaambia iliyo kweli. Kwa hiyo mimi sitoshi mpaka mnataka watoto wengine. Kwa nini sizae? Kwa nini?
Kwamba hawa watoto wangezaa wao.
Kwa sababu gani? Biblia inatuambia wazi, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Hii ni shida ya watu kutotoka kwenye familia zao. Ndio maana mawifi wanapata nafasi ya kushauri, ndio maana ndugu wanapata nafasi ya kushauri. Mwishoni mwa siku inaishia kuwa mgogoro. Mwishoni mwa siku, kama ulionekana umetengana na mkeo kwa sababu hakuzaa, atakao kuja atafanya kila hila ili kuhakikisha anakaa, maana kuna kitu amekifuata. Wewe unafikiri amefuata kuja kukuzalia watoto, kumbe amefuata maisha. Kwa tunatakiwa kuwa makini na kujifunza. Kuna vitu vingi kwenye ndoa vya kujifunza, wakati tunaanza, wakati tuko tumeshaingia, na hata zinapotokea changamoto tunafanya nini? Kwa nini kunakuwa na changamoto? Kwa nini?
Nilikuwa nazungumza na mke wangu jana na nikawa namwambia mambo mengi sana. Nikamwambia siku zote migogoro yote kwenye ndoa chanzo ni akina mama, chanzo ni wanawake. Utakubaliana, wakati mwingine wanaonaga na wasema hapana, mimi siwasemi. Yaani chukulia hii picha, kama umeweza kunivuta nikaja kwako, nikamwacha baba yangu na mama yangu, nikaambatana na wewe, kwa nini hivi vingine viwe vigumu kwako? Una misimamo isiyo sahihi, una mitizamo isiyo sahihi, una ufahamu usio sahihi. Kama umeweza kunileta nikawaacha marafiki zangu, nikaacha kampani yangu, wakati mwingine hata nikaacha na dini yangu, haya mambo mengine ndani wewe yanakushinda nini? Umeingia ndani, umegeuka kuwa mtu mwingine, haujageuka kuwa Sara alivyokuwa kwa Ibrahimu. Ndio maana shida inatokea. Na nimekuwa nikisema mara kwa mara kwamba ukiona vurugu kwenye ndoa, mwanamke hajasimama kwenye nafasi yake, kwa sababu mwanamke ndio anaamua nyumba iharibike ama nyumba iendelee kuishi. Na Biblia imetuambia wazi,
Na nimesikia wengine wakisema kwamba mwanaume ndiye ambaye anatakiwa akisimama ndo kila kitu kina.
Hapana, ni mwanamke, kwa sababu nyumba inabomolewa ama itajengwa na mwanamke. Biblia imetuambia, haijasema mwanaume.
Neno lake mwenyewe.
Kwa sababu Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema, naye ataona kibali mbele za Bwana.
Mwanamke mpumbavu. Yeah.
Kinageukaje kuwa uchungu? Kwa sababu wakina mama na mitandao na elimu ya nyakati hizi hawako tayari kusubmit. Kwa sababu kumpata mwanaume ni submission, ni unyenyekevu, lakini watu hawako tayari kushuka kwa sababu ya mitizamo, kwa sababu ya malezi, kwa sababu ya makuzi, kwa sababu ya elimu na ufahamu usio sahihi. Mwishoni mwa siku ndoa imekuwa sehemu ya moto, wakati ilitakiwa iwe sehemu ya furaha. Vitu vidogo vidogo, nimekukuta una mwili huo, baada ya miezi mitatu, baada ya kuzaa umenenepa.
Umenenepa.
Mwanaume anasema mwili huo, mwili huo. Wewe unasema acha ninenepe. Wewe unafikiri ni jambo la kawaida.
Unamwambia tumbo kubwa, anakwambia aliniuma.
Wewe unadhani ni jambo la kawaida, ni tatizo. So wanaume wana kawaida ya kuongea. Wanaume pakiwa pachafu ndani haufanyi usafi. Utamwona huyu ameshika fagio anafagia. Akiona kitu kimepungua anaonyesha kwa vitendo. Alafu wewe unasema mume wangu ananisaidia. Unajua sisi tunasaidiana. Mume wangu ananisaidia kupika, mume wangu ananisaidia kufua, mume wangu anafanya nini?
Tumetoka kwa Bwana. Kumbe michuzi ni mingi, michuzi.
Kuna kitu hapo mwanaume anajaribu kusema, lakini wanawake hawaelewi.
Kwa hiyo sasa unataka uniambie kwamba asilimia kubwa ya ndoa nyingi zilizovunjika
Sio kubwa, asilimia zote, ndoa zozote zitakazovunjika mwanamke ni sababu, kwa sababu mwanamke ndio ana uwezo wa kushikilia ndoa, mwanamke ndio ana uwezo wa kuivuruga ndoa. Kwa sababu mimi nikitoka nje kinabadilisha nini? Kwamba mimi sio mume wako, kinabadilisha nini? Nikizaa nje kinabadilisha nini? Mimi sio mume wako, nini kina change?
Hapa subiri kwanza.
Kitanda kinageuka upande mwingine?
Hapo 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 pastor, hiyo na
Kinabadilisha nini? Tuje kwenye uhalisia.
mimi nataka tuliweke vizuri na msikilizaji, nambari ya kushiriki leo usitume kwenye ile namba.
Hakibadilishi kitu.
Msikilizaji unatuma kwenye 0717 277479. Narudia tena 0717 277479. Tuma ujumbe wako ukiwa na swali lolote humu ndani na pastor ataweza kulijibu. Nimeona muda ni mdogo na tumepata changamoto.
Muda mdogo leo.
Kuna mtu anauliza, Pastor, nini sababu ya kuwa na single mothers wengi?
Single mothers ni mitizamo, ni selfishness ya kina mama walio wengi, ni wa binafsi, kwa sababu hawataki kutawaliwa. Mwanaume ni kichwa cha nyumba. Maandiko yanaimbwa kila siku kona zote, hatuhitaji kuyasoma.
Ni kiongozi kwenye familia. Mwanaume ndio anaweza kusacrifice, kujenga nyumba, kununua chakula, kufanya nini, lakini hiyo kitu haiko kwa mwanamke.
Ndio.
Haiko.
Lakini tunaambiwa yani kwamba saa hizi jamani, kwa nyakati tulizonazo mwanamke naye anatakiwa atoke, akatafute, alete ndani.
Atafute, usibweteke.
Na hata wanaume wa sasa hivi tulionao unakuta wengi tena, yani leo tunazungumza sana, wengi wanapenda mwanamke wa aina hiyo ambaye anatoka.
Wengi wanatafuta mserereko.
Exactly. Sawa? Exactly. Uwe unafanya kazi, uwe unatafuta, uwe uko kwenye biashara, lakini haiondoi nafasi ya mwanaume kwenye familia.
Sawa, tutakuja na hilo swali pia, na kuna swali lingine hapa leo tuko na maswali hoti sana. Huyu anaitwa Clement William anasema anapenda kujua kama umeoa mke naye amepokea wito kutoka kwa Mungu akamtumikie, na yeye mwanamke anaamua kuacha familia kwa miaka kadhaa, naye anaenda kutumika huko, na wewe baba familia unabaki hapa nyumbani, unatakiwa ufanye nini?
Sijui, lakini nasikia Roho Mtakatifu, huyo sio Mungu. Hicho ni kitu kingine, sio Mungu.
Roho Mtakatifu anasema sasa sio.
Kama umeshindwa kunyenyekea kwa mume wako, utawezaje kunyenyekea kwa Mungu?
Afu kumbe tayari una macho yako ulisha.
Kama huwezi kunyenyekea kwa Mungu, Mungu anasema kama huwezi kumpenda mwanadamu, utawezaje kumpenda Mungu usiyemuona? Huo ni uongo.
Mkubwa.
Naomba liweke vizuri Pastor, hili la naona kama limeanza kuleta ukakasi na message zimeanza kutiririka.
Yes. Yes, najua.
Na kuna hili ambalo tumezungumza kwamba haibadilishi mume kuwa mume, na kuna ndugu ameleta pia anasema mimi naona pastor yuko sahihi kusema kutoka nje ya ndoa haibadilishi kuwa mimi sio mume wake au mimi, lakini pia bado kuna mkanganyiko.
Yes. Yes. Yes.
Yani hapa ninapozungumza saa hizi ninapozungumza zimeingia message 8 kwa wakati mmoja.
Hatusemi mwanaume atoke nje, lakini mwanamke anatakiwa amtunze mume wake. Mwanamke anatakiwa amfanye mume wake asitoke nje. Akitoka nje kuna kitu kimepungua, kuna kitu wewe hukifanyi ambacho huko nje mwanaume anaamini kinaweza kikafanyika.
Okay. Swali kutoka kwa Saa Muba anasema, Pastor, wanaume nao ni tatizo katika ndoa. Ukisema mwanamke ndiyo tatizo, je, mwanaume hakosei?
Mwanaume anaweza akawa anakosea. Kazi ya mwanamke ni kusamehe, kuchukuliana. Maandiko yanasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari ukianza ule wa 3 wa 4,
Natamani tuisome kwa uzuri. Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza inaongelea upendo, sura ya 13.
Mstari kuanzia.
Unaweza kuanza mstari nadhani wa 3.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini,
Nenda wa 5.
haukosi kuwa na adabu.
Upendo nadhani anza 1.
Au kwa tuanzie mstari wa 4.
Yes, exactly. Yes.
Upendo huvumilia, huvumilia.
Upendo ufanya nini? Uvumilia,
Upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
Yes.
Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha.
Yes. Inatosha.
Na mimi hapo na swali kabla pastor hajaendelea. Aliyeagizwa apende ni nani?
Ishu sio kwamba aliyoagiza apende ni nani. Wote tumeagizwa kupenda, ila kwenye familia mwanamke amepewa kitu cha ziada, kusubmit, kunyenyekea. Upendo tumeamriwa wote tupendane.
Wote tupendane.
Yes, lakini inapokuja kwenye marriage, mwanaume amepewa huo mzigo wa ziada wa kupenda, lakini wote tunapaswa kupenda, kwa sababu msingi wa upendo wetu uko kwenye kichwa cha Mungu, uko kwenye kumcha Mungu. Migogoro mingi inakuja kwa sababu watu hatutaki kukaa kwenye karakta ya Mungu, kwenye tabia ya Mungu. Yaani tunaingia kwenye mahusiano, tuna dimandi zetu, tuna mitizamo yetu, tuna vitu tunavipenda, tuna vitu tunavidharau.
Unaona, hatuwajibiki. Tunaingia kwenye familia tunabadilika. Familia nyingi zina change zinapoanza kupokea watoto. Familia nyingi zina change zinapochelewa kupata watoto. Familia nyingi zina change.
Pia hata upande wa kupata mali, watu walikuwa ni waaminifu wakati hawana fedha, ila zimepatikana fedha, mtu ana uwezo wa kusafiri akaaga naenda sehemu fulani, kumbe uongo, ameenda kufanya uchafu.
Yes, mali zinapoingia. Yes. Zimeshaingia fedha, shida inaanza kuingia. Yes. Familia nyingi zinaharibikia hapo kwa sababu watu hawajasimama kwenye ile principle ya Mungu ya upendo, karakta ya Mungu namba 1 ya upendo.
Upendo.
Yeah.
Na pastor, kuna ndugu anaitwa Heshima Songa kutoka Nzovu amesema barikiwa sana mchungaji, lakini pia asante pia kwa mjadala huu, maana mnaikumbusha jamii katika mienendo mizuri ya ndoa zao.
Yeah. Yes.
Lakini pia natamani tuende na jumbe, maana huenda tukakutana na swali la msingi.
Exactly. Yes.
Lakini anasema pastor, uko sahihi sana. Hata psychology inazungumza uhalisia wa wanawake kutaka kuwa sawa na wanaume, na ndiyo changamoto sana mpaka kufikia mvunjiko kwenye ndoa.
Yes.
Lakini pia anasema, na je, yule mwanaume anayemnyanyasa mwanamke kwa kipigo anakuwa habomoi ndoa yake? Huyu anaitwa Ninja Selemani kutoka Tunduma. Na mwingine anasema, je, mwanamke na mume wako wamefunga ndoa, je, ni halali kabisa kutoka nje ya ndoa kweli?
Sio halali. Mimi sisemi ni halali kwa sababu maandiko yanatuambia miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni nyumba ya Mungu.
Yeah.
Na miili yetu sio kwa ajili ya uzinzi. Wewe ukishakubali kuingia kwenye ndoa, sahau watu wengine.
Okay.
Sahau watu wengine.
Watu wengine.
Lakini wewe ulioko kwenye ndoa, mama ama baba, kaa kwenye position yako, simama kwenye hili neno upendo, kwa sababu wakati mwingine ni ufahamu tulioingia nao kwenye ndoa, ni elimu, ni rekodi. Wakati mwingine tunasemaga ni mabehewa huko nyuma uliyabeba, unayakumbuka, una mizigo ulibeba huko kwenye mabehewa. No, ukifanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa, kata mengine yote, anza kutengeneza nyumba yako, anza kutengeneza maisha yako. Jifunze mume wako anapenda nini, jifunze mke wako anapenda nini. Timiza wajibu wako, kaa kwenye position yako, kaa kwenye kiti chako kama mke. Ukikaa kwenye kiti chako kama mke, haujabadilisha. Kwa sababu baada ya watoto watu wanabadilisha nafasi zao, wanakuwa mama wa watoto na baba naye anamuona kama mtoto katikati ya watoto wake. Unaingia
That's a confusion.
watoto wamekuja, unang'ang'ana na watoto, mtoto mpaka naota ndevu, unalala na mtoto kitandani. Unategemea nini? Unategemea nini? Ah, unajua huyu mwanangu, unajua. Kuna vitu vingi sana vya kubadilika.
Sawa. Tuko na confusion kubwa sana huku na jumbe ni nyingi sana.
Yes.
Mwanamke anaweza kukufanyia kila kitu unachotaka, lakini bado mwanaume akatoka nje ya ndoa. Je, huyu mwanaume naye ni wa aina gani? Hili ni swali kutoka kwa msikilizaji. Lakini pia kuna huyu ndugu anasema, naungana nawe pasta kwa 100%.
Ehe.
Maana kuoa na kuolewa ni sheria na kuzaa ni majaliwa.
Yes.
Mimi ni Pascali Maduhu kutoka Mamba A Chunya, asante sana. Okay. Na nataka nimalize meseji tatu walau ikae kwa uzuri, na tuko na meseji nyingi.
Yes.
Habari ya Jumapili, maandiko yanasema mwanamke ni bora, mwanamke bora ni taji la mwanaume. Kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Upendo hilo ndio ukamilifu wa Mungu. Okay, sawa. Imekaa vizuri sana. Rachel kutoka Chimala anasema mume na mke wakisimama kwenye nafasi yao hakuna kitu kitaharibika.
Yes. Yes.
So tusimame kwenye nafasi zetu katika familia.
Yes. Yes. Yes.
By Rachel Mwaigomole. Asante sana my classmate Rachel Mwaigomole. Wasalimie Chimala watu hapo.
Sasa unajua, unaweza ukasema unafanya kila kitu kwenye familia.
Yep.
Unaweza ukasema, mwanaume anaweza akasema anafanya kila kitu, mwanamke pia anaweza akasema anafanya kila kitu, wakati kihalisia hafanyi kila kitu.
Kila kitu. Kila kitu.
Hicho kinachomfanya atoke kitakuwa kina mapungufu ndani. Definitely.
Kinachomfanya abadilike, hicho ndicho kilichopungua. Ehe. Kwa nini utoke? We haujaboresha, hautaki kumwelewa mwenzio. Na yeye anayetoka kaya anajua anavyotoka anamkosea Mungu, anavyotoka anamkosea Mungu. Lakini wewe ambaye unaona mwenzio anatoka, kuna kitu kimepungua kwenye hilo eneo.
Yaani pasta huku umevuruga mambo mpaka watu mpaka watu wanauliza unasalisha dhehebu gani?
Najua.
Kuna ndugu anaitwa anasema somo hili limemuingia moyoni sana.
Najua.
Lakini pia huyu anaitwa Mwakionde kutoka Kyela Mbeya. Na anauliza kanisa unalosalisha. Yuko tayari, manake yuko tayari kutoka moja kwa moja Kyela au anakuja kuhudumu.
Simwambie. Na nilikuwa na waumini wanatoka Kyela wanakuja.
Wapo pia nadhani wapo, yes.
Wanakuja.
Na Neema waambie ni kanisa inaitwa God's Light Ministry na linapatikana VETA.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo na YouTube yapo masomo kuhusiana na sadaka, maana wamekaa tu kwenye mahusiano hapo, kuna sadaka kule zimeulizwa.
Waje wengi. Yaani pastor, mimi hili somo hili nitakuwa kwanza kwenda kuliona YouTube.
Yaani hauamini kama uko live, kwa hiyo utaenda kusikiliza tena.
Kama niko live baadaye.
Of course kwa sababu tuko na rush ya muda. Kwa hiyo unaweza kukuta utulivu wakati mwingine kudaka point by point.
Yes.
Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Cosmo kwamba yuko very active kwenye kujibu.
Yes, yes.
Naamini tutakuwa na wakati mzuri.
Kuna swali usimwache pastor alipite.
Maswali yameulizwa mengi na mpaka dakika
Au itakuwa amelijibia, amesema, kuna msikilizaji amesema nafanya kila kitu.
Kila kitu. Na nimesema wewe unaweza
Amejibu eh?
amejibu kila kitu.
ukasema unafanya kila kitu, lakini ikawa sio kila kitu.
Oh, sawa, ni yule wa vipigo.
Yes.
Na wa vipigo, je, mwanaume.
Yule aliyesema vipigo.
Yes, anampiga. Hiyo sio sahihi. Kwa mwanaume hiyo sio sahihi, lakini sio sababu ya wewe kutoka pia, kwa sababu upendo unakudai uvumilie. Sawa? Upendo yani kuna kitu pia unapigwa, kuna kitu kinaweza kikawa hakiko sawa. Sawa? Kuna kitu kinaweza kikawa hakiko sawa.
Okay, sawa, yes.
Kwa sababu kuna message nilikutumia, sawa?
Yeah, ndio.
Nieleze na nilifurahia kwa sababu ndio reality, ni mambo ambayo huwa anazungumza. Unaona, huyu ni mwanamke aliyesema nimechoka na mume wangu, kwa kweli sina namna hapa, nitafute tu namna ya kumuua. Akaenda kwa mama yake, hivi nawezaje kumuondoa huyu mtu, nishamchoka, maana nikisema naachana naye itakuwa ni bado ataniandama. Mama yake akamwambia hamna shida, unaona, hamna shida, mimi nitakupa dawa. Akampa dawa, unaona, akamwambia sharti ya hiyo dawa umpende, akija hana hela umfurahie, ushukuru kwenye kila kitu, sawa, usimwonee wivu, maana wivu maandiko yanatuambia ni kama kuzimu, ni kama shimo la kuzimu.
Ndio.
Mhubiri Samuel, Mhubiri ama wimbo ulio bora inasema namna hiyo, unaona.
Ya.
Sasa akamwambia yote mpokee, nyenyekee, ili watu wasije wakafikiri kwamba wewe ndio umemuua, si unaelewa? Kwa hiyo mtendee mema, majirani wasije wakasema huyu mtu amekufa ghafla, mke wake ndio amemuua. Kwa hiyo mtendee yale mema, fanye ili watu wasishtuke.
Ili kwamba utakapomuua isionekane.
Unaona? Baada ya mwezi akarudi kwa mama yake, mama yangu, nampenda mume wangu, kumbe ni mzuri hivi, mimi sikuwa najua, na sikuwa najua kumbe ni mtu mzuri. Na sasa nafanyaje ile dawa? Maana nilishaanza kumwekea kwenye chakula. Sasa nafanyaje kuizuia ile dawa isilete isije kamua, maana nampenda sasa mume wangu.
Isimuue.
Mama akamwambia ulikuwa unga tu ule, wala haikuwa dawa, kwa sababu hicho ulichokuwa unakifanya ndicho ulichokuwa hukifanyi. Sasa unakifanya, ndio maana unamuona mume wako ni mzuri.
Mzuri.
Hakuwahi kuwa mbaya. Mwanaume hajawahi kuwa mbaya, mwanamke hajawahi kuwa mbaya. Ni mzuri huyo mke wako, ni mzuri huyo mume wako. Ni wewe kaa kwenye nafasi yako.
Mchungaji, sasa hebu huyu ndugu anauliza, anasema mchungaji, je, kama mwenzangu ameona kitu kimepungua na kama ananipenda, kwa nini asiniambie ukweli hadi aanze kutoka nje?
Ehe.
Na wengine wameuliza, wamesema turudie namba ya kutuma message. Grace herself utaitaja hapo, lakini huyu anasema mchungaji, nashukuru kwa mafundisho mazuri. Kuna ndugu yangu ananunua kila kitu ndani, lakini anamuibia fedha ndani pamoja na ndoa. Nadhani namna ambavyo aliyoiweka.
Yaani kiuhalisia inaonekana kuna wizi na kukosa uaminifu kwenye ndoa. Grace Sasa tukumbushe namba ili kwamba watu waweze kuuliza.
Sawa, namba ni 0717
0717 27 74 79.
27 74 79.
Ni nambari inayotumika kwa emergency kwa sababu ya tatizo la kiufundi ambalo linaendelea, na itakaa vizuri sana kuweza kutuma ujumbe wako hapo. Ndio.
Sehemu kubwa ya mahusiano niliyokutana nayo nikafanya counseling, sehemu kubwa watu wengi hawana ufahamu. Watu wengi wameingia na tabia ambazo sio. Watu wengi bado wamekuwa connected na familia zao na ndugu zao. Wanasahau kwamba baba yake na mama yake na wao walianza, wewe ukazaliwa. Sasa zamu yako imefika na wewe uanze uzae na watoto wako. Na watoto nao wakifika muda wao na wao waanze, ndio Mungu alivyokusudia. Lakini kwa hiyo watu wengi hatuna ufahamu. Tunapoingia kwenye mahusiano tunaingia na tabia ambazo sio sahihi. Sasa kwa nini mwenzangu akiona nimepungua asiniambie, atoke nje? Kwa nini wewe usimuulize kitu kilichopungua? Lakini kwa nini usijitizame? Kwa sababu indicators ziko nyingi. Kwa mfano, watu wengi wameingia kwenye ndoa kabla hawajaokoka. Walikuwa wanavaa masuruali, walikuwa wanavaa visketi, walikuwa wanavaa hivi, wanakula hivi, wanakula hivi, wanapita huku, wanapita hivi. Wakiingia kwenye ndoa, amini, wakiokoka, kila kitu kinabadilika. Anaanza kufunga, anasahau kwamba mwenzake anamhitaji, anaanza kwenda milimani, anaanza kushinda makanisani, mchungaji anakuwa mkuu kuliko mume wake. Kwa hiyo vitu vingine tunavitengeneza sisi wenyewe kwa tabia zetu. Ndio maana nasema ni ufahamu. Ukimpata mke, ukimpata mume, umepata kitu cha tofauti. Mungu amekukusudia kuanza ukurasa mpya wa maisha yako. Kanisa linabaki kuwa kanisa, ndoa yako inabaki kuwa ndoa yako. Haina uhusiano na familia, haina uhusiano na kanisa. Kanisa liko kwa ajili ya kukusaidia kuilea na kuikuza, lakini sio kukushika na kukutoa kwenye marriage. Ni tatizo, ni ufahamu, unatakiwa ujiongeze. Najua kesi nyingi sana za watu na hata zingine za watumishi ambao wakati mwingine wana concentrate na wake za watu kwa sababu wake za watu wana pesa, na anakaa anakuganda na hana shida hata mkiachana, kwa sababu anajua wewe una pesa.
kweli
Wakati mwingine unaweza ukang'ang'aniwa kanisani kwa sababu una matoleo, mume ama mchumba akija, wale wanaotaka kuanza marriage, mchungaji akakwambia huyo sio, lakini kumbe kwa sababu hataki wewe utoke kanisani kwa sababu una kitu cha tofauti, una huduma unaitoa. Kwa hiyo mambo yako mengi yako so much complicated, lakini tunahitaji kujifunza, tunahitaji kuelewa, kwa sababu Mungu anafananisha mahusiano ya mke na mume kama uhusiano wake na kanisa. Na tunapoongelea kanisa hapa, naomba watu wanielewe, tunapoongelea kanisa tunakuongelea wewe mwili, sio kanisa kama jengo. Mungu uhusiano na kanisa, uhusiano na wewe, sio jengo, kwa sababu haya majengo hayako mbinguni na hayatakaa yawepo. Hizi ni taratibu za nchi, ni sheria za nchi. Ndio maana unakuta kwenye nchi zisizo na imani ya Kikristo hakuna makanisa. Kama ingelikuwa ni hivyo, Mungu si angeamuru yajengwe huko? Hayapo. Hivi ni vitu vya duniani. Kanisa ni wewe. Kwa hiyo tunapokusanyika kwenye jengo, ni makanisa yamekusanyika, ni watu wa Mungu wamekusanyika. Mimi napendaga kusema ni portion ya Mungu chini ya jua imekusanyika. Hiyo portion ya Mungu ambayo ni roho ni wewe, kwako wewe umemanifest hivyo unavyoonekana kwa sababu ya mwili wako unachotakiwa kufanya duniani. Ile spirit ya Mungu imemanifest, imejidhihirisha kwenye mwili wangu na muonekano wangu kwa sababu ya makusudi na mapenzi ya Mungu chini ya jua.
Okay.
Kwa hiyo usichanganywe na mwili wako, usichanganywe na muonekano wako, usichanganywe na uzuri wako. Kaa kwenye nafasi yako.
Sawa, tuko na dakika chache Pastor, niko na messages nyingi sana.
Huyu anasema habari ya Jumapili, namshukuru Mungu nipo kwenye ndoa, mahusiano mwaka wa 8 na watoto wawili na nina ujauzito, lakini mwenzangu hataki tubariki ndoa, lakini tuko sawa, anajali watoto na anajali okay, lakini pia ugomvi upo asilimia ndogo sana. Naomba unisaidie mchungaji, hata kwako nitakuja unielekeze. Anaitwa Mama Praise kutoka Shewa.
Njoo tu nikubariki.
Yeah.
Aje yeye mwenyewe.
Aje na mume wake kwa sababu
Aje na, yes, of course, kwa sababu pastor ataacha namba mwishoni, lakini natamani nipite na message na tunaweza tukakutana na maswali mengi. Nipite kwa dakika kadhaa, tutabai dakika chache pia kwa sababu tulichukua hapo, lakini natamani tukimbizane na hizi message. Jamani, mimi nauliza, kwani mkiwa kwenye ndoa, aha, sasa mwanamke hashibi na hili swali sio mahali pake. Sasa shalom tu, mtumishi.
Tukumbuke maadili.
Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, na kama Mungu hajawapa zawadi hiyo, mshukuruni kwa yote ili muwe na amani. Asante sana Helen, kipindi kimekuwa kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, Mungu akubariki sana. Pastor, ni kweli kuna andiko limeandikwa tazama ila okay, kwenye maandiko imesema tazama ila usitamani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sijaona hicho kifungu ila najua usitamani
Kuna ile amtazamaye mwanamke.
Kwa kumtamani amekwisha kuzini naye.
kwa kumtamani. Sasa maana ameshasema hapa imeandikwa kwamba tazama ila usitamani, sijaona.
Na
Sasa Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mary kutoka Igoma. Mchungaji, kina wanaume
Kuna.
Kuna wanaume.
nadhani kuna ameandika kina, okay. Wanaume wana tamaa tu, wakiona mwanamke tu labda ni mzuri tofauti na mke wake, hapo anakuwa ni haki yake au anakosea. Lakini pia kama unampa kila kitu bado anachepuka, shida iko wapi? Lakini pia unakuta mimi na mke wangu tukikosana tu familia yake humtetea na sijui inakuwaje. Na huyu anatokea Uyola anasema sisi tumeokoka vizuri tu, lakini mke ile naye anapenda sana. Oh yeah. I said, tafadhali jamani msipige simu, yaani wameona haitoshi, nataka na kupiga na simu.
Wakati unaendelea kusoma hizo nyingine nyingine kabisa, nimuulize pastor wakati unapitia hizo nyingine.
Yeah.
Kuna uwezekano labda kijana akapokea spirit hiyo mbaya ya kutoka nje ya ndoa kwa baba yake, lakini kwenye ndoa mke wake yuko vizuri, hana shida.
Naomba nijibu hilo. Asante, ni swali zuri sana kwa sababu ndio aina ya mafundisho tuliyofundishwa. Lakini mimi nasema hivi na maandiko yanasema sawa, mwana hata uchukua uovu wa baba yake, sawa. Kwa hiyo kama anazini, amekubali yeye, amechagua kupita njia za baba yake. Na kuna maandiko kwenye Biblia tumeyatranslate vibaya na tunaomba, tunatubu, tumewekwa kwenye kona ya kujihukumu na kutafuta tafuta tumekosea wapi, sawa. Lakini kiuhalisia tulitakiwa tumwamini Mungu pale tunaposema Mungu nisamehe, tuamini Mungu kwamba ametusamehe na sisi tugeuke, kwa sababu maandiko yanasema sawa, Mungu atapatiliza sawa wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha nne. Lakini tunasahau ile sentensi ya mwisho, wale wamchukiao. Kwa hiyo tuko tunatubu kwa maovu, tunafikiri tumebeba dhambi za baba zetu, kumbe zile tunabeba kwa sababu tumemchukia Mungu. Wewe ukichagua kumpenda Mungu, Mungu anapatilizaje? Lakini ukienda kwenye translation za Kiingereza, hilo neno kupatiliza, maandiko yanasema visiting. Neno hilo hilo visiting, Mungu alilitumia kwa Sara. Alipomtembelea Sara alipata mtoto. Sasa kama anatembelea kizazi chako cha kwanza hata cha nne, na wewe humchukii, maana yake ni forward not backward. Kwa sababu wazazi walishakosea, inawezekana hawapo tena. Maandiko yanasema na sisi tunauchukua uovu wao. Mungu akawaambia mithali hii hamtaitumia tena, kwamba wazazi walikula nani zabibu mbichi, meno ya watoto wakawa na ganzi kwenye meno yao. Mungu aliwaambia hamtatumia tena hii mithali, maana mwana hata uchukua uovu wa baba yake.
Baba yake. Lakini nature maana yake kama mtu hajaokoka, hajabadilishwa maisha, maana yake kuna nafasi ya kuchukua ule uovu kwa maana ya zile tabia hulka. Nadhani ndio swali la Neema kwamba zinawezekana zikawepo kifamilia.
Unajua kuokoka ni nini?
Unajua kuokoka ni nini? Inawezekana hatujaelewa. Wengi tunafikiri kuokoka ni kwenda kanisani. Being born again, kuokoka, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako ni kugeuka. Utaongozwa yale maneno, lakini kinachofuata baada ya hapo ni wewe kugairi njia zako mbaya na kuanza kufuata njia za Mungu. Maandiko yanasema kwenye Injili ya Yohana sura ya 3, ukianza kusoma mstari wa 3.
Injili ya na dada Vua natamani tupate maswali machache, lakini naomba niruhusu tuende break and then tutakaporejea ndipo tuweze kuzungumza kwa ukubwa zaidi. Mungu amekubariki sana msikilizaji, na neema ya Mungu ni nyingi sana kutokea hapa. Umebarikiwa sana, na leo tunazungumzia hii ni mahusiano, lakini tupo kwenye Bible study. Mungu amekubariki. Mimi ni Gwakisa Mwakilema. Grace Asafu huyo hapa. Sasa mimi natamani tutarudi kwanza tutakacho. Wow, tumerejea tena. Maswali ni mengi, lakini Mungu ni mwaminifu sana, anatusaidia kutupa hekima yake na tunaendelea kuona wema wake. Wema wake haukomi kwenye maisha ya kwetu. Nitaenda kwa haraka nisome hizi message kwa sababu very soon tutakuwa na ndugu yetu mtumishi wa Mungu Joseph Alex humu ndani kwa ajili ya kuweza kutambulisha kazi, lakini haya maswali ni ya muhimu na watu wengine wanahitaji kupona leo, na ziko jumbe nyingi sana. Na swali umeuliza swali zuri, kuna ndugu pia ameuliza swali linalofanania na hii kitu tulichokiuliza, lakini huyu nianze na huyu anasema, mchungaji anaongea sahihi, lakini imekaaje kama mwanaume hanihudumii kwa chochote? Si kwamba hana kipato, lakini hajui nakula nini navaa nini. Yani mwanaume asiyetambua wajibu wake kama baba wa familia anaishi kama mtoto. Tumefanya vikao kanisani bado habadiliki, tumeanzisha biashara kajibinafsisha, hela zote zinapoenda sitambui. Mapenzi ni kwamba yameshakufa, sina hisia naye, mkigombana ananipiga. Huyo mwanaume nivumilie mpaka lini wakati hana mabadiliko? Huyo si mume, nimepanga kumpiga chini, sioni maana ya ndoa. Sasa huu ni uhalisia, na mimi ninasoma message kwa sababu jamani, ninachotaka kufanya ni kusaidiana, na lengo ni kuweka mazingira yawe sawa, na ni msaada wa kiroho. Ieleweke ni kipindi cha dini. Maana wengine wanaweza kusema tunahamasisha vitu vingine tofauti, lakini wanasema nabarikiwa na somo, asante mchungaji, Mungu akubariki, umekuwa baraka sana tangu wiki iliyopita na kufuatilia. Huyu mwingine anasema mimi na mume wangu hatuna maelewano mazuri sana, furaha yetu ni mpaka wageni waje, tutaongea tunacheka, wakitoka tu wageni anabadilika muda wote, yeye ni kununa tu, sijui shida ni nini. Umeona hiyo issue nyingine hiyo. Nasomeka kama Festo Helmani Kipenda kutoka Rukwa Sumbawanga, kijiji cha Eliza. Nawashukuru sana kwa ushauri na mnaotupatia, asante sana. Mungu akubariki sana mchungaji. Israel Shintwa kutoka Tunduma Songwe, mchungaji, Mungu akupe mafunuo mengi zaidi. Hayo ni maombi yake. Lakini huyu anasema nashukuru sana kwa mafundisho mazuri, huyo mchungaji abarikiwe. Jafari Kibona kutoka Mbeya Iwambi, Mungu amekubariki sana kutokea hapo. Naomba kuuliza, mke kama apatani na wazazi anaweza kumheshimu mume wake? Hilo ni swali lingine. Lakini pia anasema sisi tumeokoka vizuri, lakini mke ni naye anapenda sana kukasirika sana. Okay. Mchungaji, hapo nimekuelewa. Wajifunze kwenye ndoa zao. Naitwa Hassan kutoka Lupa Tingatinga. Mungu akubariki sana. Wajifunze, kama hujaoa manake na wewe jifunze utakapokuwa kwenye ndoa.
Hapo anazungumzia wanawake hapo
Wajifunze, lakini pia naye na mimi huyu anasema ni mimi Imani Mwasambili kutokea Mbeya Nzovwe, niliyebahatika kuoa mwanamke mzuri kuliko wanawake wote duniani. Namwomba Mungu anilinde nisikutane na majanga. Sawa, naombeni ushauri, hivi kama mke hataki kusali, bibi nayo sali, nifanyeje? Mimi naitwa Dennis, niko hapa Msia, bila shaka ni Mbozi. Nimejifunza sana kutoka kwako mtumishi wa Mungu, umenibariki baraka na mke wangu Agneta. Okay, sawa, asante sana. Mungu akubariki sana mchungaji. Asante kwa mafundisho yako, nimejifunza kitu. Mungu awe nanyi hapo studio, amina. Mchungaji, asante kwa mafundisho yako, nimejifunza kitu. Okay, tena ametuma tena hii namba, sio alikuwa na save. Jamani, hii namba imetumika ni kwa dharura tu, tafadhali naomba matumizi yawe ni ya message za kipindi cha leo tu. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, naitwa Mary kutoka Igoma. Mchungaji, Naungana na huyo dada angu kuwa wanaume ni wengi wanaiga. Anaona kabisa baba yake alianza kuiga, okay, anaiga tabia, nadhani ni issue ya tabia alizungumza Neema. Lakini pia naitwa Oscar Mgala, anatokea kijiji cha Ilembo. Napenda kuuliza swali, kwa nini wanaume akiwa na watoto wa kike au wa kiume watupu anatoka ndani ya ndoa? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sema leo napasua simu yangu. Habari hapo studio, wapendwa katika Bwana, mimi namuunga mkono asilimia zote mchungaji. Kiukweli wanawake ni chanzo kikubwa cha ndoa kutengana au kuleta vurugu, na maana naamini hakuna mwanaume msumbufu kwa mwanamke ndani ya mwanamke anayejielewa akiwa mbunifu na mume wake kujua anataka nini. Lakini pia wengine wanarudi, jamani, tuma message moja, maana messages ni nyingi kiasi kwamba mpaka nashindwa kuelewa nini tufanye. Naomba tuweke target ya message za mwisho, maana naomba nisome message 6 za mwisho.
Sawa.
Anasema Mungu akubariki sana na asante kwa kutuelimisha. Mimi sijaoa ila kipindi nimekielewa sana. Naitwa Livingstone Lauden kutoka Makongorosi Chunya. Anasema shalom mtumishi. Watoto ni okay. Wanawake wengi wanapenda kununa, sijajua saikolojia yao ipoje hapo. Jamani, ila pia msiwashambulie. Wapo wanaume wanaopenda kununa.
Si ametajwa mmoja hapo.
Asante sana Pastor, na wameandika leo pasita kwa mahubiri yako, nimeyapenda sana na nawatakia Jumapili njema. Okay, enjoy bwana, anapatikana ni Angel, anapatikana Soweto.
Okay.
Okay. Ninamaliza ya mwisho.
Ya mwisho.
Mimi nahitaji ushauri. Mwanaume akionyesha upendo kwake lakini okay, ukionyesha upendo kwake lakini anithamini, shida ni nini Pastor? Naitwa Irene kutoka Sumbawanga. Mwanaume anaweza akatoka nje lakini anakuwa na wivu kwa mkewe, wakati mke anaumia kuona mume akitoka nje. Kwa hii ni mkuki kwa nguruwe.
Yaani wanaume wanasema wanaume wenye tabia ya kutoka nje Akigundua kwamba na yeye.
wengi wana wivu. Sasa Pastor, mimi nimesema message ni nyingi kiasi kwamba ninashindwa nini tufanye, na naomba neema ya Mungu kwa kweli na hekima namna ya kufanya ili kwamba tupate muda wa kutosha zaidi. Kuna shida sana hapa, lakini kwa ile neema ambayo umeipata na hekima ya maswali mengi na yale uliyoyanoti, naomba tuanze kuyajibu kwa haraka.
Yes, kuna msikilizaji alisema mwanaume hataki kubariki ndoa, natamani tubariki ndoa. Dada anatakiwa kuelewa, sawa? Ndoa ilishakuwepo. Ndoa ilishakuwepo. Kama wazazi walisharidhia, hiyo ndoa ni halisi. Hata sheria za nchi zinasema wakikaa miezi 3 sehemu moja na majirani wanawaona, huyo mtu ni mke wake, huyo mtu ni mume wake.
Ninajiuliza swali hapo hapo kabla hujaenda mbali. Huyu mtu amekaa miezi 3, tuchukulie hapa magorofani na mwanamke miezi 3, ameonwa na majirani, Afu baadaye akaenda labda wilaya ya Chunya akakaa na mwanamke mwingine miezi 3, majirani wamemuona.
3, Yes. Ndio hivyo.
Lakini pia ameenda Mbarali na ameenda labda wilaya zote tunazungumzia sasa mkoa wa Mbeya. Huyu mtu naye pia ikoje?
Sasa huyo mtu anaofanya hivyo, hiyo ni tabia nyingine. Ila tunachosema mahusiano, kinachodetermine kwamba hawa watu wako tayari kwenye legal relationship, mahusiano halali. Sawa?
Sawa.
Hiyo ni moja, watu wamewaona. Mbili, wazazi wameridhia. Sawa? Tatu ni wewe kuchagua kwenda kanisani, sawa? Ni vema kwa sababu makanisa yana taratibu zake. Wanaoitwa waumini wana taratibu, wana sheria, wana kanuni wameziweka kwenye kanisa. Unaona? Kwa hiyo ni vema kubariki, lakini usifungwe. Usifungwe. Kwa sababu tunaomwabudu ni Mungu, sio kanisa. Usifungwe. Tunaomwabudu ni Mungu, sio kanisa.
Haya, huyu ndugu sasa amepata hiyo challenge.
Anahitaji uelewa, anahitaji msaada. Anahitaji uelewa, anahitaji msaada.
Najaribu kuanza, sisemei kwamba huyo ndugu ndivyo yalivyo. Najaribu kuanza, huyu mwanaume labda anakataa kubariki, huenda labda akawa na ndoa nyingine huko.
Sasa ndio maana nasema anahitaji ushauri moja huyu, sawa? Ili kwa sababu wanawake wana nguvu, wana nguvu kubwa. Ukisoma kwenye Biblia, Yezebeli, mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli, Alimfanya mfalme vyovyote vile alivyokuwa anataka, na akamfanya abudu mpaka miungu yake.
Yezebeli, yes. Alivyotaka. Miungu ile ya Ashera na yes.
Sulemani aligeuzwa kwa sababu ya mwanamke.
Samson, Delila.
Samsoni. Kwa hiyo wanawake wana nguvu kubwa sana. Shida ni kwamba wengi hatukai kwenye nafasi zetu.
Alafu unajua wiki hii nilikuwa nasoma habari za Samson na Delila. Nimejiuliza sana kwenye ile sura amesema zaidi ya mara tatu.
Yes.
Najiuliza aliambiwa ni nini kitafanyika ili tuweze kukupata. Yaani kabisa mtu amemwambia, akamwambia kamba mbichi, baadaye akamwambia kitu fulani.
Anamwambia, Alimwambia nini watu wanataka kufanya.
Sasa nimeshaona mara ya kwanza.
Na mwishoni mwa siku mwanaume alilegea. Wewe unashindaje kumlegeza mmeo?
Unajua pastor, tunataka vyeti. Vyeti pastor, vyeti.
Sasa vyeti sio ndoa. Vyeti pete sio ndoa.
You never know, tomorrow.
Ndoa ni upendo. Upendo uliopata kibali kwa wazazi. Full stop.
Limalizie hili pastor, maana muda unakimbia. Na swali lingine.
Sawa, ndio nasema hivyo kwamba anahitaji tu vitu vidogo sana vya kuelewa.
Lakini pia kwa msaada zaidi, maana yake pia utaacha namba ya simu moja kwa moja.
Yes, mtahitaji. Unaona? Kwa hiyo anahitaji tu ushauri, lakini pia vitu vingine, unajua kuna nguvu kubwa sana kwenye kushukuru. Kuna maswali mengi hapa ambayo majibu yake sehemu kubwa ni kushukuru na kubadilisha mtizamo juu ya huyo mtu, kuanza kumpenda. Nitoe huu mfano ambao tunaweza kuutumia hata kwenye marriage. Mama mmoja alikuwa na binti yake. Mama ni mzee wa kanisa, ni kiongozi kwenye kanisa kubwa maarufu. Unaona? Akaenda kwa mchungaji, kiongozi wa kanisa, muombee mtoto wangu, binti yangu, anashinda kwenye makasino, anavuta sigara, analewa pombe. Si unaelewa? Anafanya vitu vyote wakati mimi nafanya hivi. Mtumishi wa Mungu, muombee binti yangu. Mtumishi akamwambia no, kwa sababu ya hivyo wewe unavyomtizama, hata kama nikiomba, hata kama abadilike. Kwa hiyo hata kama,
Hata akiomba, maana yake issue kubwa ni mtazamo wa yule mama unatakiwa ubadilike kumuona yule mtazamo.
Kuna nguvu kubwa sana ambayo inapelekea vitu vitendeke kwa sababu ya mitizamo yetu, kwa sababu ya maneno yetu, kwa sababu ya vitu tunavyovifanya. Kwa hiyo yule mama alichokifanya, binti yake akirudi kwenye mapombe yake, mtakatifu wa Bwana, mtumishi wa Mungu, karibu mtumishi wa Mungu, anamfungulia. Hakuwa anamgombeza tena, anamfungulia mlango.
Amechelewa lakini anamuita mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Yes. Kama ule mfano nilioutoa yule baba, sawa, aliyopewa unga na mama yake. Kwa hiyo mama alivyochange na kuanza kumtizama in a positive way, siku ya siku alimkuta, si unajua kuna ile kwa tufumbe macho wanaotaka kuokoka, alimkuta yuko mbele, wala hakumwambia twende kanisani, kwa sababu maneno yake juu yake yalibadilika.
Mtumishi wa Mungu, karibu.
Tuanze kunena maneno mazuri.
Na hiyo maana yake haina unafiki ndani.
Tuanze kunena maneno mazuri kwa wenza wetu. Mke wangu ni mzuri, mke wangu ni mtamu, mume wangu ni mzuri, mume wangu ni mtamu, hakuna mwanaume kama huyu, ni mzuri. Unajitamkia, unajitamkia, unaumba pole pole, ataanza kubadilika. Inaweza kuchukua muda mrefu sana kutegemeana na wewe uliwekeza nini ndani, lakini baada ya muda utaona change. Lakini kama wewe humwamini, mwishoni mwa siku hataaminika, kwa sababu wanadamu sio Mungu. Umwamini usimwamini Mungu, yeye anabaki wa kuaminika. Lakini mwanadamu jifunze kumwamini, mwishoni mwa siku ataaminika. Kwa hiyo tujifunze kushukuru. Unaona, kuna mwingine hapa anasema anakosa furaha, hata hana hamu tena, si unaelewa?
Yeah.
Jifunze kusema asante, shukuru kabla hujakimbia, kwa sababu hata ukikimbia hautakuja kupata mtu kama huyo uliyempata.
Na
Yaani sio solution. Anza kusema asante Mungu, umenipa mume mzuri. Asante umenipa mume mzuri, baba ya watoto wangu, ninampenda, ninampenda, haijalishi amepungua nini, ninampenda. Huyu mtu ni mtu mzuri, ni mtu mwema. Kwa sababu ninasema hivi in a practical way. Niliwahi kuzungumza na mama mmoja ambaye mume wake alikuwa na michepuko yote unayojua. Nikamwambia kuna kitu haujakifanya kilicho sawa sawa. Nikamuuliza, mlivyokutana na mume wako mlikuwa mnaitanaje? Akasema tulikuwa tunaitana hivi. Ehe, leo mnaitanaje? Mlivyokutana na mume wako mlikuwa mnakulaje? Tulikuwa tunakula sahani moja, tunakaa pamoja. Leo mnakulaje? Tunakula na watoto. Si unaelewa? Ulipokutana na mume wako mlikuwa mnafanyaje wakati huo?
Kile ndicho kilikuwa kinamfanya mume akae. Sasa wewe siku hizi unamwekea chakula peke yake, si tu chakula peke yake, unawaambia watoto mpeni baba yenu chakula. Chakula kiko huko. Usha change, uko busy unakimbizana na watoto. Marriage, mke na mume, watoto ni zawadi, msiwaingize. Na ndio maana mgogoro unapotokea kwenye ndoa, watoto hawahusiki na msiwahusishe na wala msigombaniane, kwa sababu sio sahihi. Mungu anachukia, sio sahihi, Mungu anachukia. Kwa jifunze kumtizama, alafu rudia siku ya kwanza mlivyokutana ilikuwaje? Mlikuwa mnatoka nje mnaenda nini? GR hoteli. Siku hizi uendi tena eti kwa sababu umeokoka hapo pa shetani. Nani alikuambia pa shetani? Shetani is a spirit, anakaa ndani ya mtu, hakai kwenye majengo. Si unaelewa? Mlikuwa mnatoka, mlikuwa unavaa hivi, ulikuwa uko hivi, Alikukuta husuki nywele, siku hizi unaweka mawigi.
Unavaa vipande vya vitenge.
Kama wiki.
Unadai kila siku, unadai hela ya kwenda saluni, wakati mume wako alipokukuta alikupenda hivyo ulivyo, alikukuta wa kawaida. Leo umekula mpaka nguo zinakubana, unasema nguo zinakubana wakati wewe ndio umezibana nguo. Unaona? Alikukuta huko kipota, unasema kwetu sisi unajua naonekana kama vile nimepungua. Sio, hakuna.
Huwa wanasema asili ya mwanamke
Una change, kuna vitu vitabadilika.
Hauna English figure.
Kuna vitu vitabadilika, na ukifuatilia, mfuatilie yule mwanaume anayesema anatoka nje. Wewe mwambie tu mume wangu nionyeshe, angalau mmoja tu nimjue, ama mfuatilie kwa namna ambayo utaweza kumtambua. Utaona ni kitu gani anakifuata kwa huyo mtu.
Na unaweza kukuta kwa muonekano wewe ni bora
Kuna vitu wewe ni mzuri zaidi, lakini kuna kitu wewe umekifanya, umejibomoa.
Kuna kitu cha ziada. Yes, yes.
Huo ndio ukweli, umejibomoa. Unaona? Kwa tutawalaumu wanaume, tutawalaumu na wanawake, lakini kumbe sisi ndio tumechange. Tumetoka kwenye ile frame ya mke na mume. Ukitoka kwenye frame hakuna namna. Kwa hiyo tujifunze kusema asante, ku appreciate. Tujifunze kuridhika, lakini kuna vitu vingine, vionjo vingine tunahitaji kujifunza. Mimi nilikuwa naweka note hapa kwamba niwaambie mimi nilivyomfahamu mke wangu kwamba ni binti anafaa kuwa mke wangu, nikaanza kumpelekea vitabu vya kusoma. Soma hichi, unatakiwa ujue hiki, unatakiwa ujue hiki, soma hiki, elewa hiki. Watoto wakija tunatakiwa tuweje, tunapofanya hivi tunatakiwa tuweje.
Leo mpatie mtu vitabu.
Alikuwa anasoma vitabu.
Anataka umpatie keki tu.
Si lazima vitabu. Mimi ninachosema kujifunza.
Kujifunza.
Yes, kujifunza. Kwa sababu yale mafundisho tunayoyapata kanisani hayaingii in detail, hayaingii kwa undani. Lakini tunapotafuta knowledge na kujifunza huku kunataka watu wawili wote kwa pamoja, sio mtu mmoja, kwa sababu ukiwa na ufahamu peke yako, mwenzio hana ufahamu, hamwezi kufika kwenye utimilifu. Jifunze kupika, jifunze kumpikia mmeo chakula cha tofauti.
Na hapo maana yake pia kuongeza value.
Yes.
Value ya kitu chako.
Mimi nina swali lakini nitaliuliza wiki ijayo.
Of course, Mungu
Mwingine anasema dini, sawa, hataki kusali kwenye kanisa langu.
Mungu atupe neema. Natamani sana tupate.
Yaani imani, hatulazimishani imani. Hatulazimishani imani. Mshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu.
Hebu nikupatie nafasi Grace yourself, ulize hilo swali muda huu. Ni kwamba tusave muda kwa ajili ya Vincent, tusogeze hapa kidogo dakika chache.
Okay. Swali lenyewe ni hivi. Pastor, umesema kwamba mwanamke umesema ndio wenye asilimia zote za kuvunja ndoa.
Kubwa, yes. Ndoa.
Lakini nikisoma kwa Mtume Paulo anasema kwamba mwanamke ana uwezo wa kumbadilisha mwanaume yule ambaye nani.
Yes.
Sasa kama mimi ndo nina uwezo mkubwa
Wa kubadilisha.
na niende nika kwenye mahusiano na mtu ambaye tena hata Kristo hamjui. Huoni kama hapo ni moto kwa moto?
Ishu ya kumjua Kristo ni nyingine.
Ni imani.
Hiyo ni swala la imani. Ishu ya marriage ni ishu ya upendo. Kuna upendo, kuna imani. Ni vitu viwili tofauti. Na tukichanganya upendo wa Kristo na amini, tukichanganya imani yetu kwa Kristo na upendo wa ndoa, tutavuruga kila kitu.
Wa ndoa,
Lakini tunahitaji kujifunza upendo Kristo aliyokuwa nao juu ya kanisa, ili na sisi tuweze kujitoa juu ya wenza wetu. Lakini imani ni nyingine, Na ndoa ni kitu kingine. Ndio maana mbinguni hatutaoa wala hatutaolewa. Haya ni mambo ya duniani, lakini tusipoyafanya sawasawa tunaweza kumkosea mwenyeji wetu kule mbinguni na asitukaribishe.
Nimeingia kwenye ndoa na mwanaume ambaye kupitia matendo yake, si ndio?
Yes.
Akabadilika, akaamua kumjia huyu maisha yake, si ndio?
Yes. Yes. Yes.
Lakini kwenye ndoa anasema hata vikombe lazima, si ndio?
Ngoja niseme changamoto ziko kwa ajili ya kujenga, sio kwa ajili ya kuseparate. Changamoto ni daraja la kuimprove. Vikigongana kuna kitu kimepungua. Ndio maana nilikuwa nasisitiza kwamba kuna kitu kimepungua. Msikilizaji mmoja anasema nimezaa naye watoto ama nina watoto wa aina moja. Unaona? Sasa anataka kutoka nje. Kwa nini nakuwa hivyo? Umesema una watoto wa aina moja. Maana yake huyo mume anahitaji kuelewa kwamba mtoto anabaki kuwa mtoto. Yaani ni ufahamu tu hajaupata. Unaona? Ni ufahamu tu hajaupata. Lakini anatoka nje ya ndoa wakati tuna kila kitu. Mwingine anasema ana hahudumii, hajali. Tulianza biashara, hela zote akajimilikisha yeye. Kwa kawaida, kwa kawaida mwanaume ndio mmiliki wa hela kwenye nyumba.
Na mara nyingi hana taarifa
Mi hela ikionekana nyumbani kwangu nasema hiyo hela ni ya baba, sio ya mama. Maana mwanaume ndio kichwa cha nyumba.
tena. Nilikuwa naona kama tunatiririka kuelekea kwenye kustabilize lingine
Hamna, na mimi
Hamna, huo ndio unabaki kuwa ukweli.
ni kweli.
Hela ya mwanamke ikiwa ya kwake peke yake ni tatizo. Hela ya mwanamke ikiwa ya mume wake, maana yake nini? Vyote vya mwanaume ni vya familia. Lakini hela ikiwa ya mwanamke na akaiona ni ya kwake, sio ya familia tena, imezidi, ataipeleka kwa ndugu zake. Huo ni mgogoro. Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza walioko kwenye ndoa, kuna vitu vya kujifunza wanaochepuka nje wanafanya hivyo kwa makosa, lazima tuseme. Hata kama mke amepungua, hata kama kuna kasoro, hapana, kaeni upya, jifunzeni na tujifunze ku appreciate, kwa sababu wakati wewe unamuona huyo mtu ni mbaya, kuna mtu anamtafuta. Anza ku appreciate, anza ku appreciate, anza kumshukuru Mungu, anza kumkubali, anza kusema huyu ni wa kwangu, hata kama amefanya hicho alichokifanya, huyu ni wa kwangu.
msagie meno kabisa.
Mungu nisaidie pale nilipokuwa nimepungua niweze kujirekebisha, pale nilipofungua mlango akatoka nje niweze kujirekebisha. Wengine wanawake wengine ni wakali ndani kama pilipili, wakikosewa wamekosewa, wananuna. Mimi nakuwa najiuliza kwa nini mwanamke silaha yake kubwa inakuwa ni kununa, kukasirika? Kwa nini silaha yake kubwa inakuwa ni kumzuilia mume wake haki yake? Hilo ni tatizo. Silaha yako kubwa iwe unyenyekevu, iwe upendo.
Haya, leo tutamatishie hapa na naomba nikutajie namba ya mtumishi wa Mungu Pastor Cosmo. Sasa huko ndiko unaweza ukafunguka vitu vingi zaidi na uwasiliane naye moja kwa moja. 0767 352 979. Narudia 0767 352 979. Waandike maswali yako, huko ndiko ambako utawasiliana naye kwa siri, lakini pia vile vitu ambavyo havitakiwi kuzungumzika hapa kwa wazi, na itatusaidia pia kupata mawazo mazuri huko. Lakini pia unahitaji msaada wa kiroho, kuna mahali kuna kitu hujakielewa siku ya leo hapa hewani, lakini unaweza kupata nafasi ya kuwasiliana naye moja kwa moja. 0767 352 979. Leo imekuwa ya baraka sana.
Tuna mwezi mwingine.
Yesu, tunafikiria kuwa na ndani ya mwezi wa tatu sasa, bado tutaliweka kwa uzuri, lakini ni maombi yangu, Mungu atupe neema kwa ajili ya Pastor Cosmo. Yes, maana maswali haya ni vurugu.
Kuna vitu vinafungua.
Na unafunguka?
Nafunguka.
Unafunguka vizuri.
Nafunguka hasa pale aliposema mwanamke.
Kuna wimbo ambao nimefikiria tu kutokana na hiki kinachoendelea, na it's your favorite song.
Nimejua.
Kwa hiyo naomba niupige huo.
Pastor Cosmo, tunakushukuru. Imekuwa wakati mzuri sana.
Utukufu kwa Bwana.
Na asante kwa Bwana. Hizi message nitaona zingine kama tutaweza kuona namna ya wale wanahitaji msaada wa karibu tuone. Yes, lakini itatubariki sana kuona mwili wa Kristo unazidi kuimarika.
Yes.
Yes, what's that song?
Najua ni mke mwema. Mke mwema.
Na nilitaka nikupige hiyo. Wimbo unaitwa Usinipite wa Goodluck Gozbert.